Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unayestahili ibada kila wakati, heshima na shukurani Bwana, tunahimidi jina lako Bwana siku ya leo tukisema ya kwamba wewe ni Mungu wetu, unastahili kwa kila njia. Na Mungu wetu, vile ambavyo unazidi kujifunua katika maisha yetu Bwana, ndivyo tunakuabudu katika njia ambayo ni bora zaidi. Naomba ya kwamba uweze kuwa pamoja nasi, utusaidie Bwana. Unajua kila mmoja wetu, tupandishe juu zaidi. Hatutaki kuwa mahali pamoja, tunataka kuendelea kwenye hii safari ya imani na kufika ule upeo mahali ambapo umetuita. Pokea sifa na shukurani, tunalienzi jina lako. Naomba ya kwamba utusamehe dhambi zetu zote na hatia na makosa, kila mmoja umwoshe kikamilifu kwa damu ya mwanakondoo. Tungetaka kutembea katika haki na tuwe watu wenye haki mbele zako Baba. Na wote ambao wanateseka katika mwili, naomba ya kwamba unyoshe mkono wako wenye nguvu ili uweze kuponya kila mmoja wetu. Asante Baba, ninaomba ya kwamba uweze kutoa mamlaka yote juu ya kila mmoja na juu ya ibada hii, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Tutafungua Biblia zetu katika Mathayo 11. Mathayo 11, tuweze kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Biblia inasema hivi: Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Yesu Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayosikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Heri naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Baada ya kusoma maandiko hayo, ningetaka kuongea juu ya tafsiri hai ya unabii wa kanisa la Kristo. Tafsiri hai ya unabii wa kanisa la Kristo. Living interpretation of prophecy for the Church of Christ. Neno la Mungu linatufundisha na hata ujumbe unatuambia ya kwamba yale ambayo yatakuja kufanyika baadaye, Mungu anatujulisha kimbele. Anatujulisha kimbele kupitia njia ya unabii kuhusu yale ambayo yatafanyika baadaye. Na ndio sababu unaona Biblia hii ni kitabu cha unabii. Biblia hii imejaa tabiri za mambo mbalimbali, na Mungu huwa anajulisha watu kimbele kile ambacho kitakuja kufanyika. Wakati Adam alianguka na Hawa katika shamba la Eden, Mungu akaleta unabii wa kwanza ambao unahusiana na ukombozi. Katika Mwanzo mlango wa 3 na mstari wa 15 akasema ya kwamba mbegu ya mwanamke itaponda kichwa cha yule joka, na tunajua mbegu ya mwanamke ni Yesu Kristo. Lakini si kwamba mwanamke ana mbegu, lakini nabii anasema alipokea mbegu ndani yake ili aweze kumzaa Yesu Kristo ambaye atakuja kuponda kichwa cha yule joka na aweze kuleta ukombozi kwa jamii ya binadamu. Huo ndio unabii wa kwanza binadamu aliahidiwa na Mungu baada ya kuanguka, ya kwamba kutakuwa na ukombozi. Na ukiendelea kila mahali unabii umejaa katika Biblia ukiongea juu ya siku za baadaye kuhusiana na ukombozi, kwa sababu Biblia hii ni kitabu cha ukombozi. Ni kitabu cha ukombozi. Na kwa hivyo Mungu akaleta tabiri nyingi sana ambazo zinahusiana na huo ukombozi. Na wakati Mungu analeta unabii ambao utafanyika msimu mwingine, mara nyingi unabii haueleweki, hata unakuwa ni mgumu.
Nabii anasema kwa mfano wale manabii Mungu alikuwa anatumia kule katika Agano la Kale, mara nyingi wakisema jambo lolote hawakuwa wanaelewa hilo wanasema ni nini, kwa sababu kile kilikuwa kina ni kwamba Mungu anashuka juu yao, anawavuvia, wanasema kitu. Na binadamu kama ingekuwa ni wao wapatiwe nafasi, hawangesema jambo kama hilo, kwa sababu wakati mwingine hata halina busara kwao. Tunaweza kuona mtu kama Nabii Isaya kwa mfano, wakati alivuviwa na Roho Mtakatifu katika mlango wa 7 na mstari wa 11 katika kitabu cha Isaya, na akasema ya kwamba bikira atachukua mimba. Nabii anasema hakujua kabisa vile ambavyo alikuwa anasema, kwa sababu alijiliwa na Roho Mtakatifu na akatabiri akiwa chini ya nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini hakujua anachosema. Hangesema hivyo isipokuwa ni nguvu za Roho Mtakatifu kuja juu yake. Mara nyingi manabii walikuwa wanatabiri wasijue wanasema nini, kwa sababu unabii huo haukuwa ni kwa ajili ya siku yao. Tunaweza kumuona Danieli katika maandiko. Danieli akatabiri mambo mengi, lakini mwishowe akauliza yule malaika ambaye alikuwa anamfunulia, na haya mambo yatafanyika wakati gani? Kasema Danieli, mambo haya huwezi kuelewa sasa, maana yametiwa muhuri mpaka wakati wa mwisho. Lakini wewe utaenda kwa amani, na mwisho wa siku ama siku za mwisho utasimama katika nafasi yako. Lakini manabii hawako wanaelewa mambo haya. Ni Mungu alikuwa wanawatumia kama vyombo kutangaza nia yake kwa ajili ya siku zijazo. Na hata hivyo, unabii si kitu cha kutafsiriwa kama mtu apendavyo, private interpretation. Huwezi kutafsiri unabii kama upendavyo, kwa sababu ni neno la Mungu. Na hapo ndipo theolojia inaanguka mtihani, kwa sababu watu wanaenda katika vyuo vya Biblia wajaribu kutafsiri Biblia, na yule ambaye aliandika Biblia hiyo hayuko ndani yao, kwa sababu yule mtu yuko pale katika chuo cha Biblia hana Roho Mtakatifu. Ni mtu ambaye anasoma Biblia, anatumia mawazo yake, ni msomi, anajaribu kusema hili linamaanisha hivi, hili linamaanisha hivi, lakini Mungu hajamwambia chochote. Ndugu Branham anasema ni kama kuku siku moja aruka juu ya nyumba ya kuku kule kwenye kitalu, naambie kuku wenzake, leo ningetaka kuambia juu ya wanadamu. Eti kwa sababu wanadamu labda wakipita hapo anasikia sauti ya binadamu, lakini hajui binadamu anasema nini. Hata kuku akiwa hapa na binadamu anaongea, hajui wanasema nini ama nini kinaendelea, lakini kuna sauti fulani anasikia. Sasa kwa msingi huo, kuku naye aruke juu ya nyumba yake asema nataka kuambia juu ya binadamu. Anasema hivyo ndivyo theolojia ilivyo. Anasikia Mungu ameongea, hili ni neno la Mungu, sasa nataka kuambia, na ni Mungu asiyejua. Mungu, nabii anasema, ndiye anayejifasiria neno lake, na njia yake ya kufasiri neno ni kutimiza. Akitimiza tunaona hivi ndivyo Mungu alikuwa anamaanisha, hakuna haja ya kusema jambo lingine. Anasema wakati alisema pale mwanzo na kuwe nuru, haikuhitaji tafsiri, ilihitaji nuru itokee, na nuru ikitokea, hiyo ndiyo tafsiri ya vile Mungu alikuwa anamaanisha. Na hivyo ndivyo ilivyo na unabii. Na wakati hapa wanafunzi wa Yohana walitumana kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu angalia hapa, Yohana alimjulisha Yesu Kristo kwa watu, na kisha baadaye akaanza kutia shaka. Kwa nini alikuwa anatia shaka? Sasa lazima uangalie Yohana na uangalie Eliya. Wote walikuwa ni watu wa kufa moyo, wanavunjika moyo wakati Roho Mtakatifu amewaondoka. Wakati Eliya alikuwa chini ya mwaloni kwa sababu ya kukimbizwa na Yezebeli, alitamani kufa. Alitamani kufa, akasema mimi si bora kuliko baba zangu na walikufa. Akatamani kufa, akasema watu wamekataa neno, nimeachwa peke yangu, ni heri nife. Na Yohana Mbatizaji baada ya kumaliza kazi yake, kwanza akahubiri toba na akaleta ile sehemu ya muhimu zaidi ya kuonesha watu Yesu Kristo. Baada ya kufanya hivyo, basi Yohana upako ulipomuondoka, nabii anasema hangeweza kufikiria vizuri. He could not think for himself. Hangeweza kufikiria vizuri. Na hiyo ndiyo sababu licha ya kuambia watu huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu, baadaye anauliza, anatuma wanafunzi wake wamuulize kama ni yeye ama tungoje mwingine. Na pale alimjulisha kwa watu. Alimjulisha kwa watu, lakini sasa anauliza Ni yeye ama tungoje mwingine? Nabii anasema ni kwa sababu upako ulikuwa umemuondoka, na kwa hivyo alikuwa anafikiria kama mwanadamu bila ule upako. Na wakati alitumana kwa Yesu Kristo, wanafunzi wa Yohana wauliza Yesu Kristo kama yeye ndiye Mesia ama tungoje mwingine. Tazama vile huwa Mkristo ama tuseme mtumishi wa Mungu anajitambulisha. Mkristo anajulikana kwa neno likiwa hai katika maisha yake, sio vile anaambia watu. Hata si kuambia watu mimi ni mwamini wa ujumbe, na kusema wewe ni mwamini wa ujumbe sio hatia, hiyo ni sawa kabisa, lakini hiyo sio inaonesha kwamba wewe ni Mkristo. Lazima Ukristo uonekane ndani yako. Na wakati ametumana kwa Yesu, ni wewe ama tungoje mwingine? Yesu hakuanza kujitetea. Oh, kwa nini Yohana unanishuku? Si unaona? Ni mimi nilitabiriwa. Hakusema hivyo. Aliambia wanafunzi wa Yohana, mnaona namna gani hapa? Viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Kwa sababu Yohana alijua maandiko, walijua ya kwamba, Yesu alijua ya kwamba hawa wakiambia Yohana hivyo, ataelewa ya kwamba Masihi ndiye alifaa kufanya mambo hayo. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa ni tafsiri iliyo hai ya neno la Masihi. Masihi alitabiriwa kufanya mambo hayo, na hapa anafanya mambo hayo. Na ndio sababu anarudisha jibu kwa Yohana kusema, angalieni yale mnaona na muende mwambie Yohana. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa tafsiri hai ya Masihi. Si mtu wa kusema, lakini alikuwa ni tafsiri hai. Ni kusema neno limefanywa hai ndani yake na linaishi yale mambo lilikuwa limeeleza kimbele. Unaona? Ndio sababu nabii anasema Mungu ndiye anajifasiria neno lake, na namna yake ya kufanya hivyo ni kutimiza kile ambacho aliahidi. Si kujaribu kuelezea, si kuweka mawazo pale, lakini ni kutimiza kile ambacho aliahidi. Tunaweza kuona jambo hilo. Na ndio sababu maandiko yanasema ya kwamba unabii si jambo la kutafsiriwa vile mtu atakavyo. Yaani mtu akitaka kuweka tafsiri yake ama kufanya neno liende kwa njia hii ama kutumia ango yake, mtazamo wake, unabii hauko namna hiyo. Unabii, namna ya Mungu ya kutafsiri unabii ni wakati anatimiza kile ambacho alikuwa amekusudia. Na ndio sababu huwezi kuweka mawazo yako pale. Na ndio maana nabii alisema baada ya kuhubiri mihuri sita, kabla ya kuhubiri muhuri wa saba, baina ya muhuri wa sita na muhuri wa saba akawa na wasaa wa kujibu maswali juu ya mihuri. Na akawa akijibu maswali, akasema ya kwamba usiku wa leo, wakati huo muhuri wa saba utaletwa mbele yenu, ni siri kubwa sana ambayo haieleweki, na kusiwe na mmoja ambaye ataweka tafsiri yake. Kaanza kutoa maonyo, kutahadharisha waaminio, usiweke tafsiri yako kwa sababu ni kitu ambacho ni siri sana, very very mysterious. Ni siri sana isiyoeleweka, usiweke tafsiri yako. Lakini Mungu akitaka ujue jambo lolote atalituma kwako. Na akasema hivi, akasema kama hapa hivi kwa huu ukumbi hapa, alikuwa anaongea nabii akiwa katika maskani, katika huu ukumbi hapa anasema kuna vifaa aina nyingi, na anasema kuna sauti zinapitia hapa zikitoka sehemu zingine zinapitia hapa. Naona kwa sababu sauti ya binadamu akiongea sauti huwa inaingia huko angani na inaanza kufanya mizunguko. Na ndio sababu anasema hivi, ukinena maneno yasiyofaa hayafi, lakini yanaingia kwenye anga, yanaanza kufanya mizunguko yakielekea kiti cheupe cha hukumu. Anasema ni kama uende mahali kuna kidimbwi cha maji, tuseme kuna kidimbwi cha maji pale, na urushe jiwe pale katikati, kuna mizunguko huwa inaanza kutengenezwa kutokana na lile jiwe pale kuingia kwenye maji. Hiyo mizunguko inaitwa ripples, na inaanza kupanuka, inapanuka mpaka inajaa kwenye inaenda kule kando kando ama mwisho wa kidimbwi. Anasema wakati binadamu anaongea, hivyo ndivyo sauti inafanya, inaingia pale kwenye anga, na ikiingia kwenye anga inaanza kupanuka namna hiyo, lakini iko katika safari ya kwenda kwenye kiti cha hukumu cheupe. Na hapo yule ambaye alitamka maneno hayo atakutana na sauti yake na itamhukumu. Hawezi kukana jambo hilo. Anasema kuna namna moja tu ya kuondoa maneno hayo yasiyofaa ambayo umeyatamka, nimeyatamka, Na anasema ni kutubu. Nabii anasema ukitubu, Mungu anaondoa hiyo sauti kutoka kule angani, inaisha. Ndio sababu unaona ukisamehewa, dhambi zako zikisamehewa, zinawekwa kwenye bahari ya sahau, na hakuna mtu ana kibali cha kwenda pale kuzitafuta tena. Zimewekwa kwenye bahari ya sahau katika damu ya Yesu Kristo. Na Mungu ni mkuu sana, mpaka akikusamehe anasahau uliwahi kufanya kosa. Lakini sisi tunasamehewa na tunaendelea kukumbuka hatia zetu kwa sababu sisi ni wadogo sana. Hivyo ndivyo anavyosema. Mungu ni mkuu sana mpaka anaweza kusamehe. Na yule mtu ambaye pia ni mtu aliye na neema kuu katika maisha yake ni mtu ambaye anasamehe na anaendelea na maisha yake bila kuwa na kinyongo. Lakini ukiona mtu ambaye anasamehe lakini kinyongo kiko pale, yuko chini sana. Unaona, yuko chini sana. Kwa hivyo nilikuwa nasema nabii akawa akitoa tahadhari akasema, sasa hivi hapa kuna sauti zinapitia. Tuseme kama kuna watu wako studio kwenye kituo cha matangazo mahali fulani wanaongea, labda sauti inapitia hapa lakini hauwezi kuisikia. Nasema desk kama hii, dawati kama hii haiwezi kunasa sauti ambayo inapita hapa. Lakini ukichukua kifaa chako cha simu kinaweza kunasa sauti za watu. Radio inaweza kunasa sauti za watu. Kwa nini? Tofauti ya hii meza hapa na radio ni kwamba radio ina kitu ndani yake, kuna kifaa cha kielektroniki ndani yake ambacho kina uwezo wa kunasa matangazo, na kikinasa unaanza kusikia hiyo sauti ikiwa dhahiri ikija kwako, na mtu anaongea akiwa mbali. Hivyo hivyo na TV na kila kitu. TV inashika matangazo kutoka mbali, inashika picha kutoka mbali, inapanga hiyo picha ndani yake na kisha inaanza kukuletea, unaona mpaka mwili wa mtu akiongea. Kama ni mtu yuko mbali sana anatoa hotuba, unaweza kumuona pale akiongea. Unaona? Anasema neno la Mungu linafanya kazi namna hiyo. Kwa sababu kwanza si sayansi ilitangulia, ni neno lilitangulia. Anasema hivi, hivyo ndivyo inafanya kazi na muhuri wa saba, brother sister. Hata kama kuna mambo huelewi, unasikia tu yakihubiriwa yanakupita juu, usiwe na shida, kwa sababu ili mradi wewe ni mteule, Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia kwa sababu ndani yako sio kama walimwengu. Walimwengu hawana kifaa cha kunasa sauti ya Mungu. Anasema hiyo siri ambayo imefichwa namna hiyo itakuja ingia katika moyo wako, na ikiingia katika moyo wako itaanza kudisplay ile picha Mungu alikuwa nayo. Na hiyo ndio tafsiri ya neno, hiyo ndio tafsiri ya muhuri wa saba. Nabii akaongea juu ya muhuri wa saba, akasema una sehemu tatu. Na anasema sehemu moja hakuielewa, aliona ikiruka katika chumba chake, akajaribu kutafuta tafsiri na hakupata tafsiri. Akasema ni kwa sababu hatujafika hiyo saa, lakini tunakaribia hiyo saa. Akasema hivyo. Unaona? Na kama hatutajua hiyo sehemu, tutajiandaa namna gani? Kwa sababu maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 14, ikiwa baragumu itapigwa na sio dhahiri. Kwa hivyo haujui hii baragumu inaelekeza wapi ama inawaambia watu wafanye nini. Hii baragumu ina utatanishi. Ikiwa baragumu itapigwa na sio dhahiri, tutawezaje kujitayarisha kwa ajili ya vita? Na kama Mungu anasema ya kwamba kupitia nabii anasema hii sehemu moja muhuri wa saba haijulikani, tutajiandaa namna gani kwa ajili ya kunyakuliwa? Unaona, Mungu hawezi kuleta sauti isiyo dhahiri. Anasema hivyo ili jambo hili lisiendee kila mtu. Ninaamini kama huu ulimwengu haungekuwa na uzao wa nyoka, Mungu angeongea moja kwa moja. Kama hakungekuwa na uzao wa nyoka na shetani, hakuna haja ya kuongea kwa mafumbo, angeongea moja kwa moja. Lakini sasa anaongea kwa mafumbo kwa sababu hata shetani yuko pale akingoja sana apate wazo ni kitu gani ili aweze kupinda jambo hili liweze kuleta maafa. Vile alifanya katika shamba la Eden, amepata habari ya kwamba Mungu ameleta neno, watu wataongezeka, na akaja haraka sana, akaja kwa mwanamke sema na kweli Mungu amesema, ili aweze kupata wazo, na akiwa na hilo wazo ajue namna ya kuweka sumu ndani yake, na akaweka poison, akaweka sumu ndani yake na akadhuru binadamu. Na hivyo ndivyo Mungu anafanya sasa ili aweze kumchanganya shetani. Anaongea juu ya muhuri wa saba, anasema haujafunguliwa hata kwa umma, hata hatutakiwi kujua. Mahali pengine anasema lakini kumbuka, kumbuka mwanakondoo amevunja muhuri wa saba. Anaongea hivi, anarudi nyuma.
Unaona, ni kama mtu anajuta kile amesema. Unaona? Lakini Mungu anajua kuna watu hapa duniani ambao wana kifaa ambacho kitapokea hili jambo ambalo limefichwa, na jambo hili likiingia ndani yao litafunuka na lieleze picha ile Mungu alikuwa nayo. Na hiyo ndio itakuwa tafsiri ya hilo jambo ambalo ni fiche pale. Ndio sababu unaona hapa si juhudi za mtu. Jambo la kwanza ni kuteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Na jambo la pili, majira yakifika, Mungu analeta neema yake kwako uweze kulielewa. Na likiingia ndani ya moyo wako, linahuishwa, linaweza kumuonesha Bwana wetu Yesu Kristo. Na hiyo ndio tafsiri. Nafikiri tunaona jambo hilo. Na katika kila kizazi Mungu ana watu wake, na hawa watu wameweka hapa duniani ili waweze kuelewa sehemu ya neno ambalo Mungu amewatengea. Neno liingie katika mioyo yao, na neno likiingia katika mioyo yao lionyeshe sura ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na unajua kuna asili fulani iliyo ndani ya mwaminio, a certain nature, ametengenezwa hivi kwamba ana uwezo wa kunasa vile Mungu anasema. Hata kama hajasoma, unaweza kumwangalia uone huyu, usione kama kuna matumaini, kwa sababu haelewi chochote, hata si mstaarabu, ni mshamba, ni nini, mambo yale yote unaweza kusema, na anaweza kuwa hivyo unasema, lakini ndani yake kuna asili ya kuweza kuelewa sauti ya Mungu ambayo labda maprofesa hawataelewa, kwa sababu hili jambo si wale wanakimbia ama kufanya juhudi, ni kuteuliwa. Na majira yakifika, Mungu analituma kwako, na hatumi kwa akili. Kama ingekuwa ni akili, basi maprofesa wangekuwa number 1. Analituma kwa moyo. Kwa moyo hapo hakuna profesa. Analituma kwa moyo, na linafunguka likiwa ndani yako, linaweza kuonesha siri ya Mungu. Huwa tunasema Kristo ndiyo siri ya Mungu iliyofunuliwa. Inafunuliwa wapi siku ya leo? Inafunuliwa ndani ya biharusi. Hapo ndio inakuwa unfolded ndani ya biharusi. Ndio sababu nabii anasema dunia hii hawatawahi kuona Kristo mwingine isipokuwa wewe. Anasema hivyo. Yule Kristo watawahi kuona peke yake ni wewe, kwa sababu Mungu ameingia ndani yako, so you are the only Christ they will ever see. Mungu na atusaidie ili tujiweke wazi, atekeleze mapenzi yake ndani ya moyo yetu, aweze kuonesha picha yake kwa ajili ya majira haya. Dunia hii ambayo imeoza kiasi hiki, waone kuna Mkristo halisi ambaye anaishi kwa njia ya imani. Na wakati unaongea juu ya unabii, tabiri ambazo Mungu ametoa kwa ajili ya majira fulani, unajua tabiri hizo huwa zinachukua muda. Kwa mfano, wacha nieleze hivi. Tukiongea juu ya Bwana Yesu Kristo, unabii ambao ulihusu maisha yake uliokuwa katika Agano la Kale, unaweza kuona kwa mfano katika kitabu kama cha Isaya. Ukisoma Isaya 7, kuna unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bikira atachukua mimba na atamzaa mtoto naye ataitwa Imanueli. Naona jambo hilo. Kuna utabiri wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu akija hapa atatimiza utabiri fulani wakati fulani. Anaendelea mahali pengine, miaka inaenda, anatimiza jambo lingine mahali pengine. Biblia unaona imeandika jambo hilo. Wakati aliingia katika huduma yake, Isaia 61 inasema Mungu amenitia mafuta ili nifanye nini? Nihubirie maskini, nitangaze mwaka wa yubile, vipofu waone na mambo kama hayo. Na wakati Yesu alibatizwa na Yohana, Roho akaja juu yake, kaenda kule nyikani siku 40, karudi kule Galilaya, akanukuu hayo maandiko ya Isaia 61, kwa sababu huo ndio utabiri ambao ulikuwa unaendelea saa hiyo katika maisha yake. Majira mengine yanabadilika. Unaona sasa kuna Calvary, kuna kwenda msalabani, Isaia 53, ili aweze kuwa ni sadaka kwa ajili ya dhambi za wanadamu, na akaenda pale Calvary, anatimiza huo unabii katika majira mengine. Na baadaye Yesu akafa na akafuka, na kuna utabiri wa kunyakuliwa kwa Yesu katika Zaburi. Ukienda katika Zaburi kuna utabiri mwingine wa kunyakuliwa kwake. Tabiri hizo zimetapakaa katika maandiko na zinatimizwa na mtu mmoja katika hatua tofauti tofauti. Na hivyo ndivyo ilivyo na mwaminio. Hivyo ndivyo ilivyo na mwaminio. Unatimiza neno la Mungu katika hatua tofauti tofauti. Kuna saa yako ya kuambiwa kama Nicodemus, lazima uzaliwe tena. Kuna saa kama hiyo. Majira mengine hutaambiwa uzaliwe tena, Kwa sababu hutahitaji kuambiwa jambo hilo, umeshapita mahali hapo. Kwa hivyo tunakuja mahali pengine kuadhimishwa kwa wana. Kuna kuadhimishwa kwa wana ambao wana imani kamilifu, waweze kuonesha kanisa kuu la Mungu, waweze kuonesha tabaka kuu la watu hapa duniani. Ni majira mengine. Kuna majira mengine ambao Paulo alisema hatutaonya mauti zote. Kwa hivyo hapo tena utageuza mwili wako uanze kutembea kama wazo, na tabiri hizo zimetapakaa katika maandiko. Na kwa sababu ni wewe Mungu aliteua kutimiza mambo hayo, ni lazima utayatimiza. Ukiangalia siku ya leo, Mungu amesema nini? Amesema atakuwa na kanisa kamilifu. Ni utabiri juu ya biharusi. Amesema wana wa Mungu watadhihirishwa. Unaona? Anasema katika ule ujumbe adoption. Anasema wana wa Mungu watadhihirishwa. Anasema ndugu anakuta mwingine hana mvua, vyakula vinakauka kwenye shamba. Ndugu, habari yako? Tuko wazima ndugu, isipokuwa kiangazi kimezidi, vyakula vinakauka. Ninakupatia mvua kwa jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu waliodhihirishwa. Nasema mwingine anatembea barabarani, napata mtu mlemavu kutoka tumbo la mama yake, anamwambia fedha na dhahabu sina, nilicho nacho nitakupatia, amka na uende. Ni wana wa Mungu waliodhihirishwa. Na si kuomba wanaomba saa hiyo, ni kunena tu wananena. Huo wote ni utabiri juu ya biharusi. Anaongea juu ya imani kamilifu. Nabii anasema imani ile nataka kuongea habari zake siku ya leo katika ule ujumbe unaitwa imani kamilifu. Si imani yoyote, ni imani ya kipekee. Anasema hiki kizazi tunahitaji imani iliyo juu zaidi kuliko vizazi vingine, kwa sababu tunahitaji imani ya kugeuza mwili wako kwa ghafla. Na anasema wakati unaishi katika ulimwengu wa imani kamilifu, unakuwa ni mtu asiyeeleweka. You become a mystic, mtu asiyeeleweka wakati unaishi katika ulimwengu wa imani kamilifu. Na hiki ni kizazi cha kuishi katika ulimwengu wa imani kamilifu. Brother, sister, anza kufanya mazoezi. Usiwe ni mtu wa kubabaika kila wakati. Unaona hili unaanza kutetemeka. Unasikia hili jambo, emotions zinaenda kila mahali. Huwezi kudhibiti. Tunahitaji kuanza kufanya mazoezi ya imani. Si Petro alijaribu kufanya mazoezi ya imani? Kamwambia Yesu, kama ni wewe unatembea juu ya maji, hata na mimi niagize. Alikuwa anafanya mazoezi ya imani na yakaanza kufanikiwa, isipokuwa aliondoa macho yake kwa Yesu Kristo, akaanza kuangalia hali, akaanza kuzama. Angalia yale mawimbi, kwa sababu yanatisha sana. Hiki ni kizazi cha imani kamilifu, mahali ambapo huu mlima unaweza kung'oka hapa na kwenda kwenye bahari. Na mlima sio kusema Mount Everest, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani kibinadamu na kimesimama mbele yako, na unahitaji kupita hapo na utahitaji ushindi. Hicho ndicho ambacho maandiko yanasema kinaweza kwenda kwenye bahari kwa sababu ya imani kamilifu. Haya ndiyo majira hayo. Haya ndiyo majira ya kuweza kuwa na kimo cha Yesu Kristo, watu ambao wanafanana na Yesu Kristo. Na Mungu ameshaleta mmoja ambaye ni kielelezo, William Branham. Wakati alikuwa hapa, watu waliona sura ya Mungu. Watu waliona sura ya Mungu, a living monument, sura ya Mungu ikiwa ndani ya mwanadamu, na akawekwa pale na watu wote wakaona. Hata wakati madhehebu wanakataa, wanajua kuna mtu alikuwa na Mungu. Na ndio sababu T.L. Osborn alikubali sehemu ya uponyaji ya ndugu Branham, lakini hakukubali neno. Ndio maana aliambiwa wanawake waweze kuwa wahudumu, atawatetea siku ya mwisho. Lakini kwenye mazishi ya ndugu Branham, T.L. Osborn mwenyewe anashuhudia. Ndio sababu maandiko yanasema katika Mathayo 12 ya kwamba maneno yako yatakufanya uhesabiwe haki ama yatakuhukumu. Akasema kama watu hawakujua Mungu alikuwa amekuja na mwili katika hiki kizazi, akiwa ndani ya mtu mdogo kutoka kule milima ya Kentucky. Wakati Mungu alikuja katika mwili ulioitwa Yesu Kristo, kama saa hii hawajajua, hata siku ile hawangejua Yesu ni nani. Kwa sababu sikia vile T.L. Osborn anasema, Mungu ameshuka kizazi hiki ili kukumbusha watu vile alivyo, kwa sababu walikuwa wamesahau kwa miaka karibu 2000. Sasa akashuka awakumbushe vile alivyo katika mtu mmoja ambaye anaitwa William Branham kutoka Kentucky. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu Branham alikuwa ni dhihirisho kamilifu la Bwana Yesu Kristo. Alikuwa ni mtu wa kwanza kukomaa katika hiki kizazi, Na hiyo inaonyesha kwamba kuna wengine walikuwa nyuma yake, kwa sababu shamba hili la Bwana si kwamba lilikuwa na mganda mmoja tu, sio mganda mmoja ulikuwa kwenye shamba. Miganda ni mingi katika sehemu tofauti za ulimwengu. Ni vile alitangulia kukomaa ili tuweze kuona kielelezo cha vile Mungu anataka. Na sisi ni sehemu ya hili shamba, na miganda inazidi kukomaa ili tuweze kuonesha kimo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio sababu katika ujumbe kurejeshwa kwa mtu wa biharusi, nabii anasema pyramid, kusema kimo cha mtu mkamilifu na sifa zake, pyramid itasimama tena, kwa sababu ilikuwa imesimama zamani za mitume, walikuwa na kimo cha Yesu Kristo. Wanikolai wakaingia, pyramid ikaanguka. Yaani ile sura ya Bwana Yesu Kristo haikuonekana. Anasema itasimama tena. Anasema mtu wa uzima utaanza kustawi ndani ya kila mmoja wetu. Haya ndiyo majira. Ndio sababu Mungu anatupatia neno ili kuwezesha mambo haya, na hizi ni tabiri kwa ajili ya wakati wa mwisho. Tunaposoma maandiko mengine akisema hatutaonya mauti sote, tunajua si watu wengine tunatabiria, tunajua ni sisi. Lakini unaniuliza ndugu, lakini si huwa tunazika ndugu mara kwa mara? Haijatangua neno. Ndugu akifa, hilo neno linasalia pale, na kuna watu watakuja kutimiza. Ndugu wa madada akifa hajapotea, ni Mungu amependezwa kumpumzisha huyo ndugu wa madada kwa sababu fulani tusiyojua. Ajuae ni Mwenyezi Mungu, lakini neno linasalia pale, hatutaonja mauti sote. Na si ujumbe mwingine utaletwa katika siku zijazo, tusionje mauti. Ujumbe ambao tumepokea hapa ndio ujumbe wa mwisho kabisa kwa watu wa mataifa, na huo ni unabii na ni tabiri za Mungu katika maandiko. Brother, sijui kama unajua unaweza kufika mahali hata maradhi hayatakupata. Saa hii huwa tunaombea watu na wanapona, lakini tunatakiwa hata tuende zaidi mahali unaweka maradhi nje yako, kwa sababu nabii anasema ukiwa na token, ile ishara, ati shetani akijaribu kukuletea kitu kama mgonjwa, namwambia man, keep it to yourself. I am a token holder. Mimi ni mmoja aliye na ishara, ugonjwa ni wako, salia nao. Unakataa ugonjwa. Na mimi najua inawezekana, kwa sababu wakati nabii alienda akaumba wale kindi mara ya pili, najua aliumba mara mbili. Mara ya kwanza walikuwa watatu, kaja baada ya muda akaumba wengine wanne. Siku hiyo ya kuumba hao wanne, alipoingia kwenye pori, anasema ile pori ilikuwa na mabilioni ya mbu ambao wakikuvamia kiasi fulani wananyonya damu yako, unakufa mara moja. Wamemzingira katika hali hiyo. Na unajua Mungu akitaka kuonesha neema yake na nguvu zake juu ya maisha yako, kwanza anaachilia changamoto. Mungu hawezi kuonekana vizuri kama hakuna changamoto. Kwanza anaachilia changamoto katika maisha yako ili sasa aweze kuonesha rehema zake. Mara nyingi tunalalamika, oh, shetani amenikalia tena, oh, mimi nimejaa shida, nitasaidiwa na nani? Na unasahau kujua hiyo ni nafasi ya Mungu kuonesha rehema zake juu ya maisha yako. Unaona? Ni nafasi ya Mungu aweze kuonesha rehema zake. Ndio sababu hata Mungu alikubali binadamu aanguke, huwa tunasema aweze kuonesha attribute. Ni nini hii tunaita attribute? Ni uwezo fulani. It's an ability. Ni uwezo fulani ulio ndani yake wa kufanya jambo fulani. Nabii akiwa katika pori na mbu wamehisi hapa kuna binadamu yupo hapa, sasa wamepata nafasi, watapata damu. Wakaanza kumzingira na wangemua kwa dakika chache. Na ule upako mkuu ambao uliumba wale kindi, basi ulikuwa pale juu yake. Akaongea neno, kasema nisiguswe hata na mbu mmoja. Na hakuanza kushindana nao, alinena neno na akasimama hivyo. Na mbu walikuwa wanakuja, wakifika mahali wanazuiliwa na nguvu ya Mungu, hawawezi kupita kwa sababu wako chini ya spoken word. Na hapo ndipo nabii alisema imani kamilifu inadhibiti hali zote. Alikuwa anadhibiti mabilioni ya mbu kule, hawangemgusa mahali popote. Na hayo mambo yote Mungu alikuwa anaonesha ndani ya mtu mmoja ni kukuonesha vile anataka katika maisha yako. Wewe unatakiwa kuwa hivyo, kwa sababu yule ni ndugu yetu aliyetangulia na Mungu akamweka pale kama kielelezo ili uweze kuona vile Mungu anataka na maisha yako ukiwa ndugu na dada. Hizi ni tabiri kwa ajili ya wakati wa mwisho.
Baadhi ya hizi tabiri madhehebu huwa wanasoma katika Biblia. Si madhehebu wanasoma Mungu atakuwa na kanisa kuu. Wanasoma hivyo katika Efeso 5. Madhehebu wanaweza kusoma Yesu atanyakua kanisa lake. Ndio sababu akina Owuor wanakuja kusema Mungu ameongea nami juu ya kunyakuliwa, nimeona kanisa likinyakuliwa, hata nimeambiwa idadi ya wale watanyakuliwa, na tunajua huo ni uongo. Hawezi kuambiwa kitu ambacho yeye si mshirika wa hilo jambo, kwa sababu yeye si sehemu ya kunyakuliwa. Sasa utaambiwaje maneno ya watu wengine? Watu hao ndio wanatakiwa waambiwe maneno yao. Wewe ni mtu wa wengine, huwezi kujua mambo ya mahali pasipo pako. Ninasema hivi, madhehebu wanasoma tabiri fulani ambazo zinahusu biharusi, lakini hawawezi kuelewa na hawawezi kuwa tafsiri ya hilo jambo, kwa sababu ndani yao hakuna equipment, hakuna kifaa cha kunasa jambo hilo na kisha lionekane ndani ya maisha yao. Haiwezekani, japo wanasoma haya mambo katika Biblia. Na kile Mungu anafanya kama vile amefanya siku ya leo, anakuja kupitia channel ama chombo cha nabii, ili sasa nabii akitumiwa na Mungu aanze kumulika utabiri juu ya maisha yako, kwa sababu bila nabii hatukujua utabiri juu ya maisha yetu. Je, wewe ulijua utakuwa super church na super race? Mimi sikujua ndugu, kusema kweli. Mimi niliambiwa na ndugu Branham, kwa sababu amekuja na hajaja na kitabu kingine, ni ile Biblia tu, lakini sasa amekuja kuiangazia akiwa chini ya Roho Mtakatifu, amekuja kuiangazia ili uweze kuona tabiri juu ya maisha yako, uweze kuona ahadi juu ya maisha yako. Na nabii analetwa kwa njia fulani ambayo wasomi hawatamkubali, na Mungu anafanya hivyo makusudi ili wasomi wakatae ujumbe, kwa sababu kwa jumla ni watoto wa Mungu. Sikia vile anavyosema hapa ili tuweze kumaliza kabla ya wakati kwenda sana. Anasema hapa katika ujumbe, ningetaka tu nisome katika ujumbe alafu tuweze kumaliza, tuweze kuingia katika maombi. Sikia hapa, nabii anasema katika ujumbe ambao unaitwa Matukio ya Sasa Yakielezwa na Unabii, na hapa ni aya 55. Sikia vile anavyosema, God does his own choosing by predestination, chose the prophets for every age. Mungu anafanya, yeye mwenyewe ndiye anachagua, anateua manabii wake kwa ajili ya kila kizazi. Notice, tazama vile Mungu anavyofanya, kwa sababu hili jambo analeta halikusudiwi kila mtu, kuna watu analenga. Ndio sababu mihuri saba ikifunuliwa haikufunuliwa Vatican ama White House, kwa sababu kuna watu Mungu analenga. Anasema hivi akiongea juu ya wale manabii anatuma, he fixes the nature of that prophet to fit that age. Anatengeneza asili ya huyo nabii iambatane na hicho kizazi. He fixes the nature of that prophet to fit that age. Anasema he fits his style, anapatiwa style yake. Sijui kama hapa tunaweza kusema amina, kwa sababu hata nabii alikuwa na Kiingereza chake ambacho si cha kawaida. Badala ya kusema I saw the man going yesterday, anasema I seen the man going. Unaona? Kwa sababu hiyo style amepatiwa na Mungu. Kwa sababu nabii anasema Mungu anampatia huyu mtu mpaka style yake. Kwa hivyo mtu akikwazika na nabii huenda si aina yake. Hata wakati anaongea Kiingereza chake ambacho kinaonekana ni shagala bagala, hiyo inapendeza watoto wa Mungu. Kwa sababu nabii anasema hiyo style amepatiwa na Mungu ashike watu aina fulani. Kwa sababu yeye ni nut ya kushika, ni bolt ya kushika nut. Ama ni nut ya kushika bolt, sijui gani ndio gani. Anasema hivyo katika ujumbe ule wa kipekee audible. Right? Anasema hivi, he fits his style, anampatia style yake, whatever he does. Yeye yuko na style yake. He fits him whether he is educated or not. Na haijalishi amesoma hakusoma, haijalishi, yeye ndiye mtumishi wa Mungu kwa ajili ya majira hayo. He fits him whether, okay, he fits the gifts, anampatia vipawa, the manner that he will preach in, na namna yake ya kuhubiri.
Kwa hivyo wakati nabii alikuwa anakuja, anasimama mbele ya kusanyiko, "Good evening friends." Unajua ndio ilikuwa staili yake, "Good evening friends." Na alikuwa anapenda sana kuita waaminio friends. Na hiyo ni vizuri kwa sababu sisi marafiki hata ng'ambo ile nyingine. Unaona? Anasema nimetoka Tucson na nimewinda nipata swara moja, lakini permit haikubalia nipate mwingine, msimu ulikuwa unafungwa wa kuwinda. Hivyo ndivyo anaanza. Na watu wengine huwa wanasoma, wakisoma kurasa za mwanzo za ujumbe wanaacha. Nasema nilikuwa nafikiri ni mtu wa Mungu anaanza kuambia mambo ya kuwinda. Lakini wewe unajua hiyo ni staili yake, kwa sababu ni Elia nabii, ni mtu wa porini. Wewe unamuelewa namna hiyo? Okay? He fits his style, whatever he does. He fits the gifts, the man he will preach in, the gifts he will have, namna ya kuhubiri na vile vipawa atakuwa navyo. And the message for that certain age, God predestinated that certain thing to happen, and there's not another thing can take its place. Na Mungu alikusudia katika hayo majira, hicho ndicho kitatendeka na hakuna kingine kinaweza kutendeka badala yake. Right? Care what it is, jali ni nini, how many man-made achievements, haijalishi binadamu ataonekana kuwa na mafanikio kiasi gani, nothing can take its place. Jambo la mwanadamu haliwezi kuchukua mahali pa jambo la Mungu. Unaona? He predestined the man, alichagua yule mtu ambaye Mungu atatumia. Maybe an ignorant man, anaweza kuwa hata ni mtu haelewi mambo. Anaweza kuwa ni mtu haelewi mambo. Kama Petro, maandiko yanasema walikuwa ni watu wa kawaida sana na hawana elimu. Hawana elimu. Unaona? Kama mtu mmoja ambaye alikuwa pale Maralal, na ni miaka kadha iliyopita, akaulizwa rais wa Kenya ni nani? Akasema ni Mwai Kibaki. Hiyo ni kama miaka kadha imepita. Kibaki aliondoka zamani 2012. Yaani hiyo ndio inaitwa ignorant. Huelewi mambo. Unaona? Na kuna watu wako namna hiyo. Kuna watu wako namna hiyo. Labda anaishi kule Mandera. Wakati anashuka anakuja pande hizi za chini, anasema sasa nimeenda Kenya. Naona anaamini hayuko Kenya akiwa Marsabit ama Mandera. Naona jambo hilo? Ignorant. Haelewi mambo mengi. Lakini ni mtu wa kiroho. Kwa sababu unajua mara nyingi watu wanachukua mafanikio ya dunia hii na kuwa polish na kuwa na elimu na mannerisms na kila kitu, wanafikiri ule ni uungu. Ule si uungu. Hiyo inaitwa culture. Ni utamaduni. Utamaduni. Utamaduni si jambo la kiroho. Ni vile watu wamejiwekea tabia zao, taratibu zao, wanakuwa na utamaduni unaitwa culture. Unaona? Na watu wanataka kusema wewe umeendelea sana kwa sababu uko katika huu utamaduni ama ule utamaduni. Na ndio sababu unaona Mwafrika akiwa na shida kubwa sana, kienda Marekani akirudi hapa anataka kufanya mambo yote kama watu wa Marekani, kwa sababu kwanza aliamini utamaduni wake ni duni. Lakini nashukuru Mungu, sisi waaminio hatuna haja na tamaduni, haja yetu ni kufanyika neno na kumdhihirisha Kristo katika maisha haya. Anasema he might have predestinated him another kind of man, angeweza kuwa na mtu mwingine, whatever he is, vile alivyo, he gives him his class, anampatia mpaka tabaka lake. Nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu wakati anatuita katika huu ujumbe, hatuweki miongoni mwa wale wanaitwa aristocrats, watu maheshimiwa, waheshimiwa, dignitaries, wale wakuu wa dunia, hatuweki mahali pale. Unaona? Nabii hakuwa mtu wa aina hiyo. Kuna siku alipelekwa mkahawa wa 5 star hotel wakati wa mikutano, akachoka kuwa pale. Sheria zimekuwa nyingi sana. Unafungwa bibu sijui wapi na wapi. Na kama unakula, kama ni minji unakula, unatumia fork, unatumia huma, na hiyo huma unatumia upande wake wa nyuma kuinua zile minji unaleta, na usiangushe, uingize kwa mdomo. Sasa sheria kama hizo, nabii hakuwa ni mtu wa aina hiyo, na hakupendezwa na mambo kama hayo. Kasema, wandugu, hamna mahali pengine mkahawa wa kawaida ninaweza kukaa. Na wale walikuwa wamemweka pale, wamemweka pale kwa sababu ya kumheshimu. Ni mtumishi wa Bwana, lakini hakuwa anataka maisha kama hayo. Wakati mwingine tu Cadillac anakataa. Kwa sababu anasema gari kama hili sasa Litafanya ndugu wasije karibu nami. Tasema ndugu Branham ameenda kiwango kingine, sasa ndugu hawatakuwa namkaribia. Sitaki. Unaona? Alright? Okay, inasema hivi, whatever he is, he gives him his class, anampatia tabaka lake, his gift, kipawa chake, giving him his nature na asili yake, his style, and whatever it is, how he expresses himself and whatever he does. Na hata namna yake ya kujieleza ni Mungu anampatia. Kwa hivyo ukiangalia ndugu Branham, hakuna mahali unaweza kuona hatia. Na hata wewe ni Mungu anakupatia staili yako vile ulivyo. He makes the man of the hour, sikia, anatengeneza mtu wa saa to catch the people of the hour, ili awanase watu wa saa hiyo. Kwa hivyo hivyo alivyo, hata kama anaonekana labda si mkamilifu, ametengenezwa kushika watu fulani. Sio kila mtu, lakini ni watu fulani wa aina yake. Unaona? Na hao watu wakishikwa na ule unabii watakuwa tafsiri iliyo hai ya neno la Bwana. Unajua Biblia inasema katika Mathayo 10:41, Biblia inasema ya kwamba ukipokea nabii kwa jina la nabii, waamini huyu nabii wa Mungu ametumwa, na huyu ndiye aliye na ujumbe, na huyu ndiye atafanya tupokee faida za ukombozi. Umpokee kwa njia hiyo, utapokea thawabu ya nabii. Kwa hivyo wakati anakuja na staili yake, hata staili ya ndugu Branham inapendeza mwaminio. Good evening friends, hiyo inapendeza mwaminio. Akisema nilikuwa nimeenda kuinda, hiyo inapendeza mwaminio. Na mtu mwanatheolojia anasoma ukurasa wa kwanza wa ujumbe, anaweka chini kwa sababu alikuwa anataka aone huyu mtu akichambua Biblia moja kwa moja. Na Mungu alikuwa anataka hivyo ili hata mwanatheolojia awekee kikwazo. Na wewe unasoma hadithi hiyo na unafurahi sana, kwa sababu hata hadithi yenyewe ina ufunuo. Hata hadithi yenyewe ya wanyama ina ufunuo. Wiki jana tumeona mafunzo kutoka kwa viumbe. Tumejifundisha mambo mangapi katika huu ujumbe kutokana na hadithi ya ndugu Branham akituambia juu ya wanyama. Tukaona juu ya opossum, yule mnyama ambaye ni kangaroo, anakuonesha namna ya kuwa na subira. Tukaona juu ya tai, nasikia kelele za msongaleli, akachoka, akaenda anga za juu, ili na wewe usiwe katika kampani ya watu wasiofaa. Maana maandiko yanasema katika Zaburi 1, ni heri yule asiyekaa miongoni mwa watu ambao ni wenye dhihaka. Unaona jambo kama hilo. Sasa haya mambo yote nabii alikuja nayo na staili yake na namna Mungu alivyompatia, hiyo yote ni ya kunasa watu maalum, ni ya kuweza kuwanasa waweze kufanywa neno la Mungu katika majira haya, ili Mungu atafsiri neno lake kwa njia ya kanisa lake. Ndio sababu hapa. Na huwezi kugeuka uwe mtu tofauti na mtu wa madhehebu hata kutimiza kile ambacho unafaa kutimiza katika kizazi hiki. Na huwezi, hakuna mtu anaweza kuchukua mahali pako. Na Mungu amekusudia kwamba lazima utimize mapenzi yake kwa ajili ya maisha yako. Na Mungu atusaidie tuweze kuwa hivyo. Wacheni tuombe, wakati wetu umeenda. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, pokea sifa na shukurani. Umetupatia neno katika majira haya, na Mungu wetu tunajiona katika hilo neno na kujua ya kwamba unataka kila mwaminio aweze kuwa kama Bwana Yesu Kristo. Ninaomba Bwana uzidi kumulika ahadi hizi na tabiri juu ya biharusi wa Yesu Kristo, ili wakati unatimiza jambo lolote katika maisha yetu tuweze kusema hiki ndicho kile, hiki ambacho ninaona katika maisha yangu kikiwa hai ndicho kile ambacho kilikuwa kimetabiriwa katika neno lako. Ninaomba Bwana uturehemu, chunguza maisha ya kila mmoja wetu, kila hitilafu Bwana uweze kuiondoa. Tunyoshe Bwana, tufinyange upendavyo, ili uweze kuona sura yako katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunahimidi jina lako, twasema unastahili. Mahitaji ni mengi tuliyo nayo. Tazama mahitaji ya kila mwaminio uweze kuyashughulikia, mahitaji ya ndugu, mahitaji ya dada, ya kiroho, Mungu wetu, na pia yale ya maisha haya. Na wote ambao wanateseka hivi sasa katika mwili kwa sababu ya maradhi, tunaungama ya kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo tuliponywa. Ninakusihi Baba, kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye ni agent wa Mungu, nyosha mkono wako Baba, guza mwili wa kila mmoja wetu, Na uweze kuondoa maradhi katika mwili wake. Haribu mipango ya shetani dhidi ya kila mmoja wetu. Mungu wetu, tusaidie tusiwe chini ya kongo la shetani, lakini tuweze kuwa chini ya nira ya Bwana Yesu Kristo ambayo ni nyepesi. Pokea sifa na shukurani, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.